Nimeongea mara nyingi sana, si ndio makamanda? Mimi kwanza niwapongeze viongozi wa Kinondoni kwa kuwa na ofisi yenu, mmejikomboa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kanda ya Pwani tuko kwenye harakati ya kuhakikisha kila wilaya wanapata ofisi ya wilaya kwa ajili ya shughuli zao. Wenzetu kule Ubungo tayari wana ofisi yao ambao sio ya kupangisha, ya kwao. Temeke halikadhalika vile vile wana ofisi yao ya wilaya, ndo waasisi wa kwanza. Temeke ndo watu wa kwanza kuwa na ofisi. Kawe wana kiwanja, muda wote tunaanza ujenzi, tunasubiri tu mafuriko yakauke tuanze. Watu wakawe wanaelewa, si ndio? Sio tusimwage mchele mwingi kwenye kuku wengi, si ndio? Wenyewe tunajua tukisema tunasubiri mafuriko yakauke tuanze ujenzi, Kawe wanaelewa. Wenzetu wa Mbagala kule niliwapa ofa, tulikuta wana kiwanja na msingi, nimewajengea ofisi yao, wanasubiri niwapaulie finishing, tutashirikiana nao. Nimeona Hadija yupo hapo. Mungu akijali ya Mbagala mpaka mwisho wa mwezi wa kwanza wa pili, hii habari ya ofisi Mbagala tu tumeachana nao. Kibaha na mkoa wa Pwani wana ujenzi ofisi kwa pamoja eneo moja. Wale nao nimewapa ofa, nitawapandishia wao watamalizia. Tumeshaanza harakati zetu kule Kibaha na mkoa wa Pwani. Lakini wenzetu wa Kibamba, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamenunua kiwanja milioni 25. Wamechangishana, hakijakamilika bado hawajakabidhiwa. Kuna mtu amewagaia. Ninapoangalia michango yao ile sasa hivi wanaenda miaka miwili mitatu haitimii. Wamepambana kwenye milioni 25, wametoka milioni 21 na point. Katibu wa Kibamba yupo hapa. Nilivyokuwa naambia, mnaona wenzenu wamekuja, walikuwa hawana kiwanja, wamepiga double, yani 2 in 1. Wamepata eneo na jengo. Nyinyi ambao mlikuwa mnakimbia bado mko njiani. Ameniambia wanadaiwa milioni 3,950,000. Sasa hilo mwenyekiti amelisikia hilo. Mwenyekiti amelisikia. Na mimi niseme Kibamba wamepambana. Maana harambee zishapita 5 hapatimii. Washaitana, imefika stage kamati tendaji Kibamba unaingia na kiingilio. Kama unaingia disco vile, ili mradi jengo litimie. Kwa hiyo wamepambana sana, sioni hiyo milioni 3,950,000 wanaimaliza lini. Mimi mwenyekiti nakuachia hiyo milioni 3,950,000 nitawapa. Kwa hiyo kesho au kesho kutwa muifuate. Hii milioni 3 mwenyekiti ataitafakari. Sijasema atatoa, ataitafakari. Akiamua endeshe harambee hapa sawa, au akiamua mwenyewe ajiguseguse sawa. Lakini 950 mimi nitatoa milioni 1. Na kama tutafanikiwa kupata hiyo milioni 3, mimi kwa kuwa ni mjenzi na afyatua matofali, nitakuwa mtu wa kwanza kuwapelekea pale matofali 1000 ya ujenzi ya nchi 6. Maana sehemu yangu ya kiwanda na ofisi wanakonunua ni jirani. Kwa hiyo nyi pambaneni hapo kidogo. Tieni huruma mbele ya mwenyekiti. Mwenyekiti, ili la furniture tusikusumbue. Ili nimeongea na makamu wangu amesema tunalimudu. Na mwenyekiti wa jimbo hajatuambia. Hiyo furniture ni meza na kiti, mnataka furniture gani? Isije kama kabati na vitanda. Lakini kwa maana meza ya kukaa mwenyekiti wa jimbo na mwenyekiti wetu kidogo mnamuona, si ndio? Au kukaa katibu wa jimbo awe na meza yake na kiti. Na hili jengo lina vyumba vingi, lina ofisi ya katibu na mwenyekiti. Sasa meza na kiti tumsumbue mwenyekiti kweli? Ili kanda tunaliweza. Makamu kaniambia usiruhusu hili, ili tulimalize sisi chini. Alafu sasa sisi tumemrahisishia ili mambo yetu Pwani yaende vizuri, ofisi zimiminike, tuwakomboe watu wa Kibamba. Kweli si kweli? Mafuriko yakikauka tunahamia Kawe, si ndio? Mwankina kule anacheka. Kawe tuombe Mungu. Kigamboni Bwashari upo hapa, si ndio? Sasa Bwashari kule, hebu pambana pambana kidogo na sisi tupate eneo tuanze kujua tunakutafakari vipi. Kwa hiyo mwenyekiti, ni ahadi yetu. Watu wa kanda ya Pwani, mambo ya kukodikodi ofisi kwa ngazi ya wilaya, angalau ngazi ya wilaya, yamepitwa na wakati. Na mimi kwenye kanda ya Pwani nimesema nilipoingia tutakuwa na kamati ya ujenzi. Kazi yetu kila kamati ya utendaji ya Pwani ikikaa, kwanza ni kuanza kujadili nani amejenga, amefikia wapi, asaidiwe nini.
Na itakuwa ni kamati ya kudumu. Nimekumbushwa hapa. Segerea na milioni 20 yao benki ambayo walitakiwa wapate jengo au kiwanja. Sasa ile milioni 20 ya miaka miwili ipo kweli ile? Maana sije kasema milioni 20 mkaninukuu bwana, alisema mwenyekiti wa kanda. Hiyo taarifa nimekuta ofisini kwamba mwanzo walipewa eneo nusu, lakini mwenye eneo akauza eneo lote pamoja na lowagaia Chadema. Ila mwenye eneo kwa kuwa alitoa eneo kidogo kwa Chadema, siku anauza eneo lake lote akawaambia Chadema, lile eneo lenu kidogo nililowapa na wagaia fedha milioni 20, leteni akaunti, akawagaia. Kwa yule mwenye eneo ni mtu mwema sana. Ingekuwa mwingine angejenga afu angetugeuka, si ndio? Lakini ni mtu mwema. Kwa hiyo lile eneo alilolitoa akalibadilisha likawa ni fedha. Fedha hizo milioni 20 ziko ofisi ya Segerea, sio kanda ya Pwani. Kwa hiyo wenzetu wa Segerea ziko makao makuu. Mwenyekiti wa Segerea ananiambia ziko makao makuu. Kwa hiyo itakuwa ziko kweli makao makuu sehemu salama. Kwa hiyo wenzetu wa Segerea tuwaambie mchakato wa kutafuta eneo au nyumba tuharakishe. Sawa sawa? Hatutaki hapa sasa hivi tuwe tunazengea zengea kwenye maeneo yake. Lakini hili la uzinduzi wa ofisi hii mimi nimelipenda sana, linatuma salamu na ujumbe kwamba wanaotegemea Chadema inakufa. Chadema ni kama meli ya Kigiriki. Mawimbi yanakuja, unaweza kusema inazama pale, afu chombo kile. Peoples wamesikia wajasikia? Chadema ni kama meli ya Kigiriki, sio mtumbwi huu. Yaani kipindi unawaza Chadema inakufa kesho, si ndo tunaongoza majengo hapa ya wilaya na kuhakikisha kila sehemu majengo yananyanyuka. Na majengo hayo sio kwa ajili ya Mbowe na Boni. Sisi tutakufa, tutaacha wajukuu wetu, chama chao kipo salama. Na sisi chama hiki kazi yetu ni moja tu, wanachama, kukilinda kwa wivu mkubwa. Kuna lugha ukiongea tunasema huyu mbona kama sio mwenzetu, hatujui kilichokusibu. Hata hapa nikianza kukengeuka, kuna maneno nikianza tu, nyinyi wa Chadema ninavyowajua kwa akili zenu, mnaanza kusema huyu, mnanong'onezana, hizi lugha mbona kama sio za Chadema. Tunafahamiana kwa lugha yetu, si ndio? Mbili, Chadema anafahamiana kwa utamaduni wake. Kuna utamaduni ukiuacha ukaanza wa kwako, wana Chadema wanashtuka, huyu mbona kama sio wa kwetu. Niseme nisiseme? Chama hiki kinalindwa kwa wivu. Moja, tunajuana kwa lugha, lakini mbili, kwa utamaduni wetu. Sisi ya chumbani tunayaongea chumbani. Ukianza kuongea nje, tunaanza kuambiana mbona huu sio utamaduni wetu. Sisi hatusemi sio mwenzetu, ila tunaanza kuwa na mashaka, tabia hii katoa wapi? Maana chama hiki wanaokwazwa ni wengi sana na wanaoumizwa ni wengi sana. Kweli sio kweli? Si ndo maana ya siasa? Tuko watu wa kila aina, lakini ukaanza kuyagarambua mambo uani na majirani wanakushangilia, wewe ndio unaendelea tu kuongea chumbani. Wana Chadema ninavyowajua wanaulizana, huu sio nini? Hawasemi sio mwenzetu, ila wanaanza kuwa na mashaka kwamba huu sio utamaduni wetu. Lakini la tatu, chama hiki kinavyolindwa kwa wivu mkubwa. Wakishagundua tu kwamba kwa lugha hii na utamaduni huu ambao sio wa kwetu, huyu anatupeleka pabaya. Ninavyowajua mimi wana Chadema, uwapasui wala uwagawanyi. Maana kuna wengine wanasema liwalo na liwe, tugawane mtumbwi, tupasue mbao. Chama hiki tushapita zama hizo. Hii kutishana itakuwa kama TLP, tunatishana tu. TLP miaka yake yote ofisi yao ilikuwa kama hii ya Kinondoni. NCCR halikadhalika. Chadema ni taasisi imara ambayo imejikamilisha. Mimi Chadema ilivyokuwa kubwa mpaka naiogopa. Nikiwa na jambo langu naenda kuongea kwa mke wangu, sio kwa wanachama. Kwa sababu najua wanachadema sina cha kuwatisha wala kuwababaisha. Na chama hiki anaondoka mtu anaingia mtu. Hata leo hii nitoe mfano, Mheshimiwa Mbowe amwe kutuacha, kweli chama hiki kitayumba kwa watu wote sisi.
Ndio maana tunamwambia mtu bwana, kama umetuchoka we nenda. Sio tunapenda, tutasikitika, lakini itatubidi tukubali. Chama hiki kinalindwa kwa wivu kubwa. Ndio maana nawatia moyo Mheshimiwa Susan Lyimo. Jengo kama hili watu wameongea hapa. Mtu anayetoa, wengine ni rahisi kusema, kwamba alikuwa mheshimiwa mbunge miaka 10 ndio maana akatoa chama hiki jengo, si ndio? Niwaulize swali, hatukuwahi kuwa na wabunge miaka 15? Walitoa hata daftari la kuandikisha wanachama? Na kuna wabunge hata lifti hawatoi, si ndio? Gari lake anasema tutachafua. Hapa ukiona mwanachama mwenzio anatoa kitu kama hiki, uwe na shukrani. Uwe na nini? Tuwe na shukrani kwamba huyu ameacha kuwagaia familia yake. Leo Mheshimiwa Lyimo anatoa milioni 100 kwa kuwagaia jengo wana Chadema. Tena limekarabatiwa, sio alivyolinunua. Yaani kanunua, kakuta madirisha ya kawaida kaweka vioo. Halina tiles, kamwaga tiles mpya. Kakuta milango ya zamani kaweka mipya. Bati la zamani katoa kaweka mpya. Kuiondoa CCM madarakani. Safari yetu sio nani amekuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani, nani amekuwa katibu mkuu, wala amekuwa mwenyekiti wa wilaya. Safari yetu ni kuhakikisha CCM wanatoka nini? Madarakani. Na safari hiyo inaendelea, tutapambana bila kuchoka. Niwaambie kituko kingine. Hivi leo mtu kama mimi unanifundisha ujasiri. Wewe tukikuangalia tunacheka, unajua mapambano hiyo. Maana kuna watu wako mbali hawajui mapambano. Sisi tumenyoshewa bunduki, tumepambana, tunapigana na bunduki zaidi ya 5. Sisi sio wa kufundishwa ujasiri. Tabu tunazijua, shida tunazijua, na vile vile upepo feki wa kutufanya ujasiri feki tunaujua huu feki. Sisi sio wa kutufundisha twende wapi. Sisi tunajuana makamanda. Leo mwenyekiti, serikali za mtaa nilikuwa na makamanda wangu hapa. Kuna watu hapa wamekufa wakipambania chama hiki. Tulikuwa Ukonga juzi, kweli si kweli? Yule mzee angekuwa legelege angebaki nyumbani. Kwanza watu wengi hawajui yule ni JWTZ mstaafu. Alianza kazi ya JWTZ mwaka 2000, mwaka 85, amestaafu mwaka 2007. Ni askari wa jeshi la wananchi mstaafu. Na ndo alikuwa mgombea wa wajumbe sehemu ile. Alipoambiwa kula feki amefia kituo cha kupigia kura. Sasa watu wanamlea kuja kufundisha ujasiri, wewe ambaye hujui hata hujawahi kushikiwa jiwe. Hebu tuache masiala. Peoples. Peoples. Sasa.